Ukimzungumzia msanii namba moja duniani kwa ujumla, msanii wa hip hop, huwezi acha kumtaja Drake the Papi Champion, the Certified of Lover Boy. Bwana, huwezi acha kumtaja mkali wa hizi kazi aka Drake. Bwana Drake majuzi kati hivi alitoa albamu yake ambayo inakwenda kwa majina la Certified of Lover Boy. Ni album kali sana, ina takriban ya ngoma 21. Take your time, nenda kaisikilize bwana, utakuja kuniambia ina ngoma kali sana, utakuja kunielewa baadaye ninachomaanisha. Bwana, leo nimekuandalia ama nimekuletea habari kiukweli ambayo ni exclusive kabisa. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu iliandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Bwana, wote tunajua Diamond Platnumz jana alikuwa na show yake kubwa sana ambayo ameenda kuifanya katika nchi ya Marekani kule ambapo wanapatikana magiant wa hizi kazi, magiant wa good music, huwezi acha kusema hivyo. Bwana Drake jana ameonekana akisifia love performance ya Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana Afrika na ni msanii ambaye kiukweli anavyoelekea atakuja kuwa msanii namba moja kabisa Afrika na kwa ujumla. Bwana Diamond Platnumz, hizo sifa zote sio za kwangu bali ni sifa za Drizzy Drake baada ya kumsifia Diamond Platnumz kwa kile alichokifanya katika jiji la Atlanta. Bwana, ni kitu kikubwa sana, ni surprise kubwa sana na ni kitu cha kufarijika sisi wa Tanzania kutokana na kwamba Papi Drake ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni kadhaa huko nchini Tanzania na Marekani. Kiukweli Drizzy Drake hivi sasa ndiyo msanii namba moja, huwezi acha kumzungumzia. Ni msanii ambaye anaongoza katika mauzo ya albamu yake ya Certified of Lover Boy. Ni albamu ambayo ina mikwaju takriban 21. Bwana, take your time, nenda kaisikilize, utakuja kunielewa baadaye baadaye. Bwana, leo nimekuletea kile ambacho kinaendelea katika show mbalimbali za Diamond Platnumz baada ya magwiji masuperstar wa Marekani kuanza kumappreciate kwa kile anachokifanya the boy of Tandale. Namzungumzia Diamond Platnumz kwa hivi sasa ndo msanii mkubwa sana duniani kwa ujumla na Afrika kwa sasa hivi. Huwezi acha kumsifia au huwezi acha kusikia jina likitajwa la Diamond Platnumz katika miji mbalimbali ya Marekani. Bwana, uliona jana kile ambacho nilikuletea katika chaneli yako pendwa ya Africa TV, ukaona kile ambacho Diamond Platnumz alichokuwa anakifanya kwenye jukwaa hilo la kule katika jiji la Atlanta. Alikuwa anautendea haki sana mziki wa Bongo Flava na alikuwa anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na anaipeperusha vizuri bendera ya Afrika kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Bwana, tuliona baadhi ya watu walikuwa wanaimba naye sawa, walikuwa wanaenda naye sawa. Bwana, jina ambalo kiukweli ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusikia akiitwa Simba, na tumeona mtu mzima Papi Drake kuamua kumsifia Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz kule anapoelekea kiukweli atazidi kuwa msanii namba moja na atazidi kuwa msanii ambaye kiukweli atakuja kuonekana ni tishio sana katika bara la Afrika na hata bila kusahau katika nchi za wenzetu hawa huko Marekani. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa ana show yake kubwa sana, wote tunajua kwa kile anachokifanya na hatuna wasiwasi naye kabisa. Huyu ni mtu ambaye tumemtuma sisi wa Tanzania kwenda kuiwakilisha game ya Bongo Flava na kwenda kukifikisha Kiswahili katika nchi ambazo sio mara nyingi sana wanatumia Kiswahili bali wanatumia lugha yao ya Kiingereza, wengi tunajua. Lakini kwa hichi anachokifanya Diamond Platnumz ni utalii tosha, anaenda kuiwakilisha vizuri game ya Bongo Flava. Bwana Drake alisikika jana na kumsifia Diamond Platnumz na kusema this is good, kitu anachokifanya Diamond Platnumz, na sio mara ya kwanza wasanii mbalimbali kumsifia Diamond Platnumz. Huyu ataweza kawa ni msanii mwingine tena ambaye anasifia njaro za Diamond Platnumz, anasifia kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya katika show zake mbalimbali. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Sisi kama Africa TV bwana tunafurahishwa na kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya kila siku na kuiwakilisha vizuri game ya Bongo Flava. Hivi sasa Papi Drake tunaona ana albamu yake ambayo Kweli ameanza kuitolea video mbalimbali. Tutegemee chochote kwa Diamond Platnumz, labda kuhusishwa na kufanya kolabo maybe labda na Diamond Platnumz, labda na watu mbalimbali. Bwana Diamond Platnumz kwa kile anachokifanya ni kitu kikubwa sana, na kila anachokifanya katika siku zote bwana kimekuwa bless sana kwa Watanzania, kimekuwa bless sana katika maisha yake, ni kile ambacho anakizidi kukiperform na anazidi kukionyesha. Bwana Diamond Platnumz hivi sasa ndiyo msanii namba moja, ndiyo msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye platform nyingi sana za Marekani. Inavyoonekana anazidi kusikilizwa sana. Bwana, hii ni platform nyingine kwa Diamond Platnumz baada ya kutajwa na msanii mkubwa sana Marekani wa hip hop, bila kumsahau kumtaja Drizzy Drake, bwana the champion, bwana Diamond Platnumz ni heshima kubwa sana, ameheshimiwa na Drizzy Drake na atazidi kufuatiliwa na atazidi kuuzwa sana katika nchi ya Marekani. Bwana, tutakoma sisi ambao watu wengi sana walikuwa muamini Diamond Platnumz kwa kile ambacho anaenda kukifanya. Bwana, watu wengi sana watashangazwa na kile anachokifanya. Bwana, ni good news sana kwa Watanzania na ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kiukweli kimekosekana kwa muda mrefu baada ya wasanii kadhaa kufika Marekani, lakini wameonekana hawajafanya mambo aliyofanya Diamond Platnumz. Tumeona hata show yake sio ya kinyonge, mashabiki wamejaa kweli kweli. Hii ni baada ya watu wengi sana kuongea maneno ya chini chini kwamba kusema kwamba Diamond Platnumz show zake ni za kawaida sana, na hususan akienda katika nchi za nje ukitoa Tanzania. Bwana, tumeona sisi wenyewe kwa macho yetu Diamond Platnumz, wala hatujahadisiwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho kikionyesha Diamond Platnumz jinsi anavyojaza jukwaa na jinsi anavyotendea haki mziki wa Bongo Flava. Bwana, Diamond Platnumz hivi sasa wengi tunajua yupo katika nchi ya Marekani, na hii leo tarehe 10 Oktoba ana show yake kubwa sana ambayo anaenda kuifanya katika jiji moja hivi la Marekani huko. Itakuwa ni surprise nyingine sana. Tutegemee labda Drizzy Drake anaweza kaa pia kwenye show yake. Bwana Diamond Platnumz nyota yake inazidi kung'aa. Bwana, tunamwombea kila laheri, awe kama wakina Wizkid, kama kina Burna Boy, kushirikishwa kwenye makolabo na wasanii wa nje na wasanii wakubwa sana. Bwana Diamond Platnumz mpaka arudi huku na kuhakikishia atafanya kolabo na wasanii mbalimbali wa Marekani. Bwana, kile anachokifanya tumeona kipindi kile alivyoenda kufuatilia tuzo zake za BET kule alipoenda kushiriki nchi ya Marekani, tuliona alikutana na wasanii kama kina Snoop Dogg, kina Wiz Khalifa, bila kumsahau the Busta Rhymes, the king of freestyle. Bwana, watu wengi sana walikutana na Diamond Platnumz na tukaona wametengeneza chemistry nzuri. Tunajua kuna madude yako ndani yanaandaliwa, muda wowote yanaweza kalipuka yakaachiliwa kwa kile alichokifanya Diamond Platnumz. Na pia katika vitu ambavyo watu wengi sana hawavijui kwamba Diamond Platnumz kiukweli anaamini sana kwa kile anachokifanya na anaamini kuwa katika kile anachokifanya kina thamani kubwa sana na huwa anakichukulia serious sana. Bwana Papi Drake ndo habari ya mjini baada ya kumsifia Diamond Platnumz kwa show aliyofanya jana. Ni kitu kikubwa sana Diamond Platnumz anazidi kukionyesha na ni kitu ambacho watu wengi sana hawakitarajii kwa Diamond Platnumz, wanakichukulia poa poa sana, lakini Diamond Platnumz bwana, Watanzania wote tuko katika mikono salama kwa huyu mtu. Bwana Drake ndo habari ya mjini na Diamond Platnumz ndo habari ya mjini kubwa zaidi ambayo inazungumzwa sasa kwenye mitandao mingi ya kijamii. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Thanks for your time.